Bana, nimekuja live kidogo hapa tujadili mambo mawili matatu hivi. Jambo la kwanza ni CRDB Federation Cup. Jana of course nilicheki game kupitia Azam Max nikiwa njiani nakuja hapa Morocco, na alhamdulillah tulipata ushindi mzuri wa goli 5, lakini story sio yale magoli 5. Story ilikuwa ni performance nzuri ya Israel Patrick Mwenda, performance nzuri na urejeo wa Maxi Mpia Nzengeli ilitupa nguvu sisi wananchi kuona kikosi chetu kimeimarika vizuri, na hii kombe la shirikisho la CRDB safari hii tumo kama bingwa watetezi tumo, na niko hapa kukwambia mwananchi mwenzangu na we umo kwenye hili kombe la CRDB Federation Cup. Uzuri sisi Yanga huwa tunazungumza kuhusu medali mwisho wa msimu. Kwa hiyo inshallah kwenye kombe hili la CRDB tumeanza jana vizuri na tumo mpaka hatua ya mwisho kabisa inshallah. Jambo la pili ni kuwapongeza CRDB Bank kwa mashindano haya. Timu ndogo zinapata nafasi ya kukutana na timu kubwa. Wachezaji wadogo wanapata nafasi ya kukutana na wachezaji wakubwa kwenye viwanja ambavyo pengine wanaviangalia tu wakiwa majumbani. Kwa hiyo tuwapongeze sana CRDB Bank kwa udhamini wa mashindano haya. Mvuto wake umekuwa mkubwa sana sasa hivi. Imagine tupo huku Morocco, lakini tumefuatilia kwa kiasi kikubwa sana CRDB Federation Cup. Kwa hiyo tumo wananchi, watu wasijisahau, mabingwa watetezi tumo, na tutapambana kuhakikisha tunapata matokeo mazuri mpaka mwisho. La mwisho nina zawadi hapa kidogo. Na zawadi kidogo hapa kwa ambaye ataweza kujibu maswali yangu mawili matatu. Tajibu jibu kwenye comment hapo, tutakuwa na zawadi ya kutoa. Kwa hiyo au swali liwe moja tu, swali liwe moja tu. Swali liwe moja tu. Goli la kwanza la Yanga jana, assist alitoa nani? Goli la kwanza la CRDB alitoa nani assist? Ukijibu tu kwenye comment hapo unapata zawadi kutoka Morocco.